Muungano wa vyama vya wafanyakazi TUC mapema leo ulikuwa umegusia hatua yao kufika mahakamani, ukiikashifu tume ya TSC kuwa inatumia mbinu za mkato kuwashinikiza walimu kurejea kazini.
Kuandika walimu kupitia njia hiyo ni kujaribu kuwahujumu walimu wa Kenya ili waache mgomo wao, mgomo ambao ni wa halali, mgomo ambao umesimamiwa na katiba ya Kenya.
Sasa kesi hiyo itatajwa tarehe 12 mwezi huu, ambapo iwapo walimu hawatakuwa wamerejea kazini, basi agizo la kusimamisha TSC kuwaajiri walimu wa kandarasi litafeli. Haya yanajiri huku mamia ya walimu wakiendelea kufika katika afisi za TSC katika kaunti mbalimbali kuwasilisha maombi yao. Tayari zaidi ya watu 15,000 wameshapata barua za kazi, wengi wao wakiwa washafika katika shule zao. Walimu hao watalipwa mshahara wa shilingi 20,000 kila mwezi kwa miezi 3 ijayo. Walimu wanaogoma wakiendelea kuhisi makali ya mgomo, stakabadhi zao za mishahara zikisoma sufuri baada ya tume ya TSC kusitisha mishahara ya walimu 230,000 huku 43,000 pekee wakilipwa mishahara ya mwezi Septemba. Haya yakijiri, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi ametoa hakikisho kuhusu mitihani ya kitaifa inayotarajiwa.
And I'm surprised some of you are doubting Thomases. Even when we have conducted so far all the language exams in German, in French, that has been done. So why are you doubting it? It will be done.
Hata hivyo, chama cha walimu cha KUPPET kimetishia kufika mahakamani siku ya Jumatatu kuiomba mahakama kusimamisha mitihani hiyo, kikidai kwamba wanafunzi hawajajitayarisha vilivyo kutokana na athari za mgomo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.